Mzee wangu Shabani Ramadhani Kamwe, jana kiukweli mwangalia babangu hali yake sio nzuri, ni kama zile mvi zimeanza kuongezeka kwa kasi. Babangu alikuwa handsome kabisa, mara ya mwisho naona naye alikuwa ni handsome kijana mbichi tu, lakini nimemtazama jana mzee wangu kiukweli, uongo dhambi, mzee wangu ameanza kuzeeka kweli kweli, nimemuonea huruma. Sasa kama mtoto ambaye nampenda mzazi wangu na sitaki mzazi wangu apate shida, nataka nimlipie tofali lake moja la ubingwa la Yanga hapa mbele yenu, na mkampelekee salamu kwamba mtoto wako kipenzi hataki kuona na hapendi na kuteseka, ameshakulipia tofali la ubingwa. Ni yeye sasa atoke pale Mwembe Yanga aje hapa Jangwani tumpe sakadi yake. Kama alishindwa kuniconvince mimi kuwa upande wake, mimi nafasi ninayo ya kumconvince na sitaki apate shida. Nataka nimlipie mzee wangu ada hapa hapa, na mkamwambie mtoto wako Ali Shaban Kamwe amekulipia tofali tayari, tofali lake mzee Kamwe lipo. Ni yeye sasa aje ashiriki. Nianze hapa, lipa bili bana, mkamwambie mzee Kamwe, muhimu sana hii, mtoto wako amekulipia. Ingiza namba ya kampuni namba 3, ingiza namba sasa, si mwanaye mimi sipendi babangu ateseke, ndugu yangu. 888
Sio muombe ruhusa.
844 au nimpigie simu baada ya kulipa.
Pigie simu.
Wewe kumbukumbu namba, kumbukumbu namba sasa naweka namba yake ya simu ili message iende kwake. 06.
Alafu nampigia kama kashaiona.
Nitampigia hapa
Eh.
24,000. Malipo tayari. Ingiza namba ya siri. Nimeingiza. Ona leo message umelipa Young Africans hiyo hiyo namba hiyo hapo. Sasa nampigia. Unajua kiukweli tukiwa wa kweli baba anauma jamani. Baba ateseke kutafuta hela tukiwa wadogo na aje ateseke na timu mkubwani, sio jambo zuri. Baba yangu ananiuma kweli kweli, sio kama nafurahia pale namkosa, lakini ananiumiza. Mzee wangu anazeeka, simu inaita. Mvi haziwezi kuwa vile kijana handsome kabisa anaanza kuzeeshwa. Mzee Shaban Kamwe, salamu alaykum.
Weke sauti.
Mbona unafurahi? Bana mimi nakupigia simu mzee wangu. Kwanza kiukweli jana nimeangalia mahojiano yako. Uko na kwenye press hapa na waandishi, nimeangalia mahojiano yako jana mzee wangu. Nisiwe mnafiki. Mzee wangu umeanza kuchakaa. Yaani unazeeka kwa kasi kweli kweli. Mara ya mwisho nimekuacha mzee ulikuwa handsome. Sasa hivi mvi zimekuwa nyingi kweli kweli kichwani. Ni kweli eh? Pole sana. Sasa mimi kama mtoto wako mzee wangu sipendi unapoteseka. Leo Yanga hapa tumezindua tofali la ubingwa. Kila mwanachama Yanga alipie shilingi 24,000 kuwa mwanachama na ashiriki kwenye tofali lake la ubingwa. Sasa kama mtoto nimejiongeza, nimekulipia tofali ya pamoja. Nafikiri message isharudi kwako hapo. Utaiangalia hapo. Tofali hili ni mimi nimekulipia wewe mzee wangu. Ili sasa nikutoe huko ulipo ambako panakuzeesha uje huku kwenye raha mzee wangu. Tofali la ubingwa nishalipa. Wewe tu niambie lini nije hapo na kadi yako ya wanachama nikupe na jezi. Ili mzee wangu sasa urudi kwenye ujana, mama atakukimbia unajua kwa mchongo huu. Niambie mzee. Yaani upo tayari kufa kuliko kuja Yanga? Yaani upo tayari kufa kuliko kuwa Yanga? Haya, basi mzee wangu kama ni hivyo, ni vyema ukatuambia kabisa usia unaandika lini? Kila mtu ajue kufa anataka vipi. Maana ninavyoona kwa hii miaka 10 ya mbele utoboi. Basi nimekulipia bado, tufanye kama mtuchangia tu Yanga. Mtapambana mpaka mtachukua ubingwa. Mtakuwa sawa. Hapa unafahamu nje ndani uongozi. Au mimi nikushauri mzee, ili msikae msimu mingi bila kupata ubingwa. Kwa nini msitengeneze kama shindano kama Msimbazi Cup?
Mkaalika timu yenu kubwa, timu ya wanawake na timu ya vijana, mkacheza pale. Anakuwa bingwa yoyote kutoka Simba, mnainua kombe. Mnaonaje hili wazo? Basi bwana mzee, mchana mwema, anaendelea kuteseka bwana. Bwana, chuma kimegoma mzee Msumi. Chuma kimegoma. Sema bora afe. Na anateseka. Ah. Mimi nimwambia mzee wangu, tunapoelekea sasa hivi hakuna rangi utaacha kuona. Sasa hivi wanaanza kulia tena viongozi, oh, sio Simba, kuna viongozi wa Yanga wanaongoza Simba. Tangu lini? Wakubali tu kwamba sisi kuna hatua tumeweka. Kwa ndugu zanguni, tofali la ubingwa limeanza kufanya kazi na limeanza kuchachamaa. Wana Yanga tushirikiane, sasa maisha.
Ndugu wa Tanzania, kama kawaida naite Bambo lile pundi ngomi kwa mfubari bosi luzilo semagula zinkonge na zinkonge ni zibu zichwalo au ni utitino salendo. Chondi chondi popote ulipo Mtanzania, usisahau kusubscribe Dost Media. Dost Media. Subscribe kama